Okay, basi leo tupo na mashine mpya kabisa ambayo hii hapa naamini utaenjoy. Bado tupo katika ulimwengu wa love story. Basi tunaanza na kijana mmoja huyu hapa ambaye kazi yake ni kusambaza maji. Yaani gari ya maji inaleta maji, alafu yeye anayashusha na kuyasambaza katika ofisi mbalimbali. Na hii ndio kazi yake anayoifanya kila siku wakati wa mchana. Anapeleka madumu mapya ya maji, alafu yale yaloisha anayachukua na kuyarudisha kwenye gari. Hiki ndio kibarua chake kinachomweka mjini. Basi na wakati wa jioni anaelekea kwenye kibarua chake cha pili ambako ni mlinzi wa getini. Sasa anapofika anakutana na mzee ambaye shifti yake ndio inaisha, na mzee anamuaga kwamba leo ndio siku yake ya mwisho, japo asemi kama ameacha kazi au amestaafu, ila leo ndio siku yake ya mwisho, hatorudi tena hapa. Basi baada ya mzee kuondoka, mtaalamu anaingia kwenye ofisi. Kazi yake hapa ni kufungua geti kwa ajili ya magari yanayoingia na kutoka. Na akiwa ofisini anaangalia zake TV, anaangalia mchezo wa boxing. Ni mchezo ambao anaonekana amevutiwa nao sana. Sasa akiwa anaangalia TV, ghafla kuna binti anaingia. Anasema hii ni ya kwako, hii ni ya kwako na hii ni ya kwangu. Alafu nimekuletea chakula unachokipenda. Hiki hapa. Na sio hivyo tu, nimekuja pia na soju. Sasa mtaalamu anashangaa, huyu binti vipi? Naona umefurahi mpaka unashindwa kuongea. Wewe ni nani? Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Wewe ni nani? Babu yuko wapi? Ameacha kazi leo. Sasa kwa nini umepokea vitu vyangu? Si umenipa? Basi binti anasema huwa anaangalia tamthilia na mzee huku anakula chakula. Alafu anamuuliza, kwani mzee anaumwa? Nimesikia anahama mkoa. Sasa binti anasema samahani kwa usumbufu. Inavyoonekana binti huyu ni kipofu, ndio maana ameshindwa kugundua kwamba huyu sio mzee. Basi binti anaamua kuondoka, lakini nje mvua inanyesha. Kwa hiyo anasimama ili kusubiria usafiri. Lakini mtaalamu baada ya kumwangalia kwa muda, anaamua kwenda nje kumuita. Oya, njoo ndani uangalie tamthilia, mvua ni kubwa hii. Basi binti amekaribishwa ofisini ili aweze kuangalia tamthilia. Sasa kumbuka, huyu binti ni kipofu. Kwa hiyo anaangalia kwa kusikia. Yaani anavyosikia ile audio ndo anavyoangalia. Lakini mtaalamu yeye sio mshabiki wa tamthilia, kwa hiyo huwa haangalii hizi vitu. Anabaki anamwangalia binti tu, anashangaa. Yaani kumbe kipofu naye anaweza kuangalia tamthilia. Sasa da, inabidi uwe na kumbukumbu za kutosha, maana unasikia matukio tu, huoni. Na akiwa anamshangaa sana binti, ghafla anamgeukia. Oho, anaona aibu kama vile amemuona kweli yani. Haya, wanaangalia tamthilia mpaka inakwisha, na baada ya hapo binti anaaga ili aweze kuondoka. Lakini kabla ya kuondoka, anaamua kumwachia mtaalamu hiki chakula kama zawadi. Mzee anainuka, anapokea. Huwezi kataa zawadi bana, au sio? Alafu binti anamkumbusha kwamba kuna mmea humu ndani inatakiwa umwagilizie maji mara moja kwa wiki. Mtaalamu anaangalia na mmea wenyewe ndio huu hapo. Huku binti anaondoka zake nyumbani, na mtaalamu baada ya muda kufika anafunga ofisi, anaelekea nyumbani. Na baada ya kufika nyumbani anaoga na anakula kile chakula alichopewa na binti. Anaona ni kitamu bana. Unajua mabachela alishazoea misosi ya mgawani, kwa hiyo akipata cha nyumbani kama hiki kimepikwa vizuri inakuwa safi sana. Na baada ya hapo ni muda wa kupumzika kwa ajili ya kesho. Kesho mahangaiko yanaanza upya. Basi kesho yake asubuhi tunamuona binti akiwa anatoka nyumbani kwake anaelekea kazini. Huyu binti anafanya kazi customer care, yani huduma kwa wateja. Kwa mfano ukipiga namba 100 kwenye mitandao yetu ya Bongo unapata mtu wa kukusaidia, ndo hao customer care. Na kama kawaida huwa kuna wateja wakorofi. Najua wengine mnaoangalia hili kapu ndo hao wateja wakorofi hao. Wazee kupiga simu ni kufoka foka tu. Na binti hapa anajaribu kumpoza moja ya wateja wakorofi. Jamaa anafoka kweli kweli, mkizingua tena naacha kutumia huduma zenu, mnafeli sana nyie. Na binti anajaribu kuomba samahani, lakini jamaa linakata simu. Mwenzake hapa analalamika, eti ananifokea, kwani mimi ni mtoto wake? Lakini anaingia kapteni wao, anasema lazima uwe mpole kwa wateja. Alafu huyu captain anasogea kwa binti, anamshika mabega, anamuuliza umechoka? Lakini binti anasema hamna, niko sawa tu. Unajua unaweza kuchaguliwa kuwa mfanyakazi bora mwezi huu? Ndiyo. Lakini huyu captain anaonekana sio mtu mzuri kama unavyoona tu, anamshikashika binti vibaya. Haya, tunakuja upande wa pili ndani ya gym fulani hivi. Kama unavyoona watu wanafanya mazoezi, mambo ya boxing. Basi mazoezi yakiwa yanaendelea, mtaalamu wetu anaingia hapa. Na huyu trainer anapogeuka, anamuona mtaalamu, anashangaa. Anasema bosi, hebu ona mtu aliyekuja leo. Hebu angalia. Ni kama vile haamini macho yake. Haya, wanaingia ofisini ili waweze kuzungumza. Mtaalamu anatoa heshima kwa bosi. Alafu baada ya hapo anasema, nimekuja kuomba msamaha bosi. Nisamehe.
Lakini bosi anajifanya yuko bize na huyu trainer anaanza kumshawishi kwamba bosi, na wewe msamehe, sawa yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kijana wako amekuja bana. Sasa bosi anawaka, yaliyopita si ndwele. Familia yangu nusu ife njaa kwa sababu ya huyu mpuuzi, ujinga wake utaka kuua familia yangu. Nilimpa kila kitu, pesa yangu yote nilimwekea yeye. Mpuuzi mmoja wewe. Sasa inaonekana kwamba hawa watu wana historia na mwisho wao haukuwa mzuri kabla ya kutengana. Kuna jambo lilitokea. Basi wengine wakiwa wanaendelea na mazoezi, ghafla wanasikia, jamani, sikieni sikieni. Huyu anaitwa Jang Chulmin, ni bingwa wa taifa mwaka 99 na alishinda mipambano yote kwa KO, hakupoteza hata mchezo mmoja. Namkumbuka vizuri sana, alinipiga fainali huyu. Kitambo sana. Sasa hawa wawili walikutana fainali na mtaalamu akashinda. Sasa trainer anasema, oh, huyu jamaa sasa hivi ni noma, sio kama ulivyompiga kipindi kile. Sasa hivi ni mpiganaji wetu bora wa boxing na martial arts. Mambo ya ngumi ngumi nini? Karibia aingie UFC. Nilikuona kwenye TV, upo vizuri. Nini? Nipo vizuri. Sasa nampa gloves, anasema kwa nini tusipashepashe, tukumbushie zamani ulivyonitandika. Hebu acha mambo yako bana. Sasa hivi wewe ni professional bana, Sasa hivi hawezi kutoboa hata raundi moja. Hebu mwache kidogo. Basi mtaalamu anarudisha gloves, anaaga kwamba anaondoka. Lakini bosi anakuja, anamwambia apigane. Jaribu raundi moja. Samahani bosi. Mtaalamu anakula kibao. Kwa nini umeingia humu kama upigani? Mtoeni nje. Mtaalamu anaomba tena msamaha, alafu anaondoka. Inaonekana hataki tena mambo ya boxing. Haya basi, leo jioni kama kawaida, binti amekuja kuangalia tamthilia. Na wakiwa wanaangalia, anamuuliza mtaalamu, samahani, unaweza ukafungua mlango? Mipua yangu inanusa sana, ni harufu kidogo, humu ndani ni nzito. Mtaalamu akaona okay, sio shida, mlango tu. Lakini binti anajaribu pia kufungua dirisha, alafu anamuuliza, vipi ulikuwa gym nini? Maana hii harufu hii. Mtaalamu akaona itakuwa viatu hivi, vinatoka harufu. Vipi, umevaa nguo gani? Ni t-shirt ya kawaida. Amna, sio wewe, namzungumzia wa kwenye TV. Sketi na viatu je? Mtaalamu kuona vya binti kujiona na yeye amevaa. Na maanisha amevaa viatu gani? Vya kike. Viko flat au? Nywele zake je? Nywele ni fupi. Na eleni? Oya, mbona maswali mengi na TV ni ile pale? Ni kwa sababu sioni. Kwa hiyo amevaa eleni gani? Mtaalamu kaangalia, kamwangalia na binti, alafu anasema amevaa eleni kama zako. Hey, uko serious? Kweli? Basi binti anafurahi kusikia mwigizaji amevaa eleni kama zake. Lakini mtaalamu bado anajinusa tu. Da, hii harufu imeshamwaibisha leo hii. Sasa anaenda pembeni kidogo kuosha miguu. Hey, unajua tena mambo yashakuwa, binti kashahusika. Na baadaye binti anapoondoka, mtaalamu anampatia ile poti ambayo alimwekea chakula akiwa ameweka matunda ndani yake. Umeosha? Ndio. Hujashikashika? Matunda ukishayaosha sio vizuri kuyashikashika, inapunguza ladha na pia bakteria wanaweza wakarudi tena. Lakini asante kwa matunda. Alafu sijajitambulisha bado. Jina langu naitwa Jangwa. Binti kampa mkono, lakini mtaalamu anaushangaa tu. Anasema natakiwa nishike mkono ili tusalimiane. Basi mtaalamu anaamua kuinua mkono, anampatia binti, anamsalimia. Wow, mkono mgumu. Kwani unafanya kazi gani? Mtaalamu akaona, we hebu niache bana. Mbona tunapeana madongo mno? Haya basi, binti anashukuru kwa tamthilia, ni muda wake wa kuondoka na mtaalamu anamfungulia geti ili aweze kwenda. Sasa huyu binti pamoja na kwamba ni kipofu, anaishi peke yake. Na leo akiwa anaimbaimba hapa, unajua haoni, kwa hiyo hawezi chezea simu wala nini. Sinki imeziba bafuni, maji yanazidi kujaa, lakini yeye hajui. Anahisi haya maji yanasafisha humu bafuni. Lakini muda kidogo hivi ndo anashtuka, anagundua maji yamejaa. Na anapojaribu kusogea kwenye sinki hivi, kwa bahati mbaya anatereza na kuanguka. Unajua kwa mtu kama huyu sio sahihi kuishi peke yake. Kipofu kama hivi sio sahihi kukaa peke yake, unajua ni hatari. Haya basi, kesho yake mtaalamu ametulia, anamsubiria binti. Leo kaoga kabisa, ni yuko fresh. Ananusanusa chumba hivi, anaona kaharufu bado kazito kazito. Anaamua kufungua dirisha, anamwagilizia ule mmea, anakung'unta sweta, yani ni kazi kweli kweli. Na baada ya hapo anatesti mnuso wa mwisho, anacheki kama hewa imekaa sawa. Basi ndio hivi hivi inavyokuaga, yani mtu anabadilika bila kupenda, yani bila kujua mtu anakubadilisha. Leo kafua na viatu kabisa vimeng'aa. Na muda sio mrefu binti anakuja na mtaalamu anasikia hatua zake. Hii hapa inampa tabasamu fulani kwa mbali usoni. Aha. Basi binti anapofika anakaa chini, anafuta hewa.
He, umevaa viatu vipya. Mtaalamu anaamua kuvificha chini ya kiti, lakini binti anasema nasikia harufu yake. Sasa mtaalamu anaona aibu, lakini ndio hivyo, viatu ni vipya bana, hajafua, ni vipya hivi. Kapiga kitu brand new. Ngoja tuone mchezo unaanza. Haya basi, wanaangalia mchezo mpaka binti machozi anamlengalenga. Anamuuliza mtaalamu, vipi ni handsome? Ndiyo, si ni mwigizaji. Namaanisha wewe. Mtaalamu anashtuka, mimi tena? Tena usinidanganye kwa sababu sioni. Mtaalamu anaona da, maongezi yashakuwa magumu haya. Watu wanasema na sura ya kiume. Ina maana huna sura ya mama. Haya basi, baada ya kumaliza kutazama ni muda wa binti kuondoka. Sasa binti anapotoka kuna gari inafuata nyuma. Sasa hii gari inavyokuja inampigia binti honi kiasi kwamba anashtuka, anaanguka na kuna vinywaji na vimwaga hapa. Basi mtaalamu anawahi haraka kumsaidia asije akajikata na chupa hizi. Lakini kibaya zaidi binti ameshtua mguu, mguu wake ameshtua kwenye enka. Kwa hiyo mtaalamu anamkalisha chini. Sasa kuna mzee anasogea hapa, analalamika binti kavunja hizi chupa, anampa hasara. Binti anasema nitalipia zote, naomba unisamee. Na mzee anasema lakini unafanya nini usiku wote huu nje na hali yako hiyo? Mtaalamu anamsogelea mzee, anamwomba mwangalizie ofisi ili aweze kumpeleka binti hospitali na anampatia pesa kidogo, unajua lazima kidogo mtu mpoze. Mzee anasema hapa sawa, hapa mimi nitakuangalizia tu. No problem. Haya, baada ya kutoka hospitali wapo njiani wanarudi nyumbani. Binti anamuuliza, kwani jina lako ni nani? Mtaalamu anasema naitwa Marcelino. Nini? Jang Marcelino. Kwani wewe sio Mkorea? Amna, mi ni Mkorea. Sasa mbona Jang Marcelino? Basi hii inamshangaza sana binti, maana Marcelino sio jina la Kikorea, yaani jina ambalo ni la Kimarekani huko tuseme nchi zingine, lakini sio Asia. Haya, wakiwa njiani kwa mguu, binti anamuomba mtaalamu apumzike maana mguu unamuuma. Na mtaalamu anamuuliza, nikubebe? Binti anasema utajutia. Amna, njoo nikubebe. Mtaalamu anachuchumaa chini, lakini binti anamuonya baadaye usilalamike. Haya, binti anapanda mgongoni na safari inaanza. Mdogo mdogo anaelekea nyumbani kwa binti. Na wanapofika mbele kidogo, mtaalamu anasimama, anasema tupo njia panda na kuna saluni ya kike hapa, nielekee upande gani? Binti anasema hapa inatakiwa uelekee kulia. Sasa mtaalamu anapogeuka kulia, nilikuonya. Haya, mtaalamu anaanza kupanda ngazi mdogo mdogo. Ni noma ni. Maana ngazi ni ndefu, yani ni parefu kweli kweli. Binti anamuuliza uko sawa? Oh, niko sawa, niko sawa. Sasa mbona naanguka? Inabidi mtaalamu ampandishe juu kama mtoto. Sasa binti anamwambia kuna mtoto kwenye kona hapo, kuwa makini. Jamaa leo ana kazi nzito, ila ametaka mwenyewe, amekubali mwenyewe, au sio bana? Sasa yule mtoto ndo huyu hapa. Hey, mtoto mpuzi mpuzi huyu anamchoma mtaalamu na vijiti. Lakini binti anaenjoy tu. Anageuka, we dogo vipi? Dogo anasema anakuchoma sindano. Haya bana, safari ndo hii hapo kutoka hospitali kuelekea nyumbani. Na hatimaye mtaalamu anafika nyumbani. Yaani ni parefu. Kwanza anapofika anakaa chini kidogo. Binti anasema kwamba umechoka. Lakini mwanaume sinatakiwa awe ana nguvu. Nguvu ninazo, lakini hizi kazi zimekuwa nyingi sana. Ah, nimechoka. Binti ana enjoy tu. Anasema alafu nimekumbuka, unaweza ukanisaidia kitu fulani hivi? Eh? Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Basi binti amemuomba aje amsafishie kule bafuni aweze kuzibua ile sinki iliyoziba. Na mtaalamu baada ya kuangalia angalia anafanikiwa. Binti anafurahi tu. Sasa anauliza nini kilikuwa kimezuia maji. Mtaalamu anaangalia anasema ni nguo ya ndani. Ina picha. Sasa binti anampokonya, anaona aibu sababu unajua tena. Anasema alikuwa anaitafuta sana hii nguo lakini hakuweza kuipata, kumbe ndio ilikuwa imeziba pale kwenye sink. Anapotaka kutoka binti anamuuliza, unapenda mziki wa aina gani? Ule mziki kwenye redio mimi ndio naupenda. Binti anampa zawadi kwa kumsaidia kwa yote haya, ni tiketi ya kwenda kwenye concert, yani kwenye show ya mziki. Mtaalamu anasema nashukuru, lakini mambo ya mziki mimi hapana, hata hivyo sina mtu wa kwenda naye. Hauna marafiki? Basi twende wote. Basi mtaalamu anaondoka na furaha, lakini miguu haina kazi yani. Miguu imepigishwa mazoezi ya lazima. Wakati huko nyuma binti naye furaha imemjaa, anaona kuna uwezekano hapa amempata mtu sahihi, unajua. Basi kesho yake anaingia saluni kwa ajili ya kujiandaa kwenda kwenye concert. Anaenda kubadilisha nywele kidogo, muonekano uwe tofauti. Na baada ya kutoka saluni anafika nyumbani, anajaribisha mavazi, avae nguo gani, na pia anajipulizia marashi. Kunukia ni muhimu. Unajua ni kipofu lakini sio kwamba anaona giza kabisa. Hapana, kuna vipofu wengine wanakuwa wanaona mwanga lakini Haoni kitu ila kuna mwanga anauona. Basi mtaalamu amefika, anamsubiria mchumba. Na binti anapotoka anamuuliza, haujanisubiria sana eh? Mtaalamu anashangaa, binti kabadilisha mpaka nywele. Yaani ameweka jitihada za kutosha. Haya, wanafika kwenye concert. Wanasikiliza mziki, binti anaenjoy tu. Japokuwa haoni lakini ni mziki kwa anakula good time. Maana kuenjoy mziki sio lazima uwe na macho. Basi baada ya show wanatoka, binti ana mavibe ya kutosha yani, kaenjoy kweli kweli. Mtaalamu anasema, naona nywele zako ziko tofauti. Ndiyo, haujazipenda? Amna, nimezipenda. Vipi, hauhisi njaa? Kuna sehemu ambayo natamani sana kwenda kula, ni sehemu niliyokuwa naenda na mtu niliyempenda sana, lakini sijui kama bado ipo. Sasa binti anampeleka katika mgahawa fulani kupata nyama na soju. Nasikia vinaenda vizuri sana pamoja hivi. Na wakiwa wanakula, binti anaweza kuzungumza baadhi ya vitu kuhusu maisha yake, kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo anatamani angevikumbuka lakini havikumbuki vizuri, na moja ya vitu hivyo ni sura ya baba yake. Na anasema mtu aliyempenda sana aliyekuja naye hapa mara nyingi ni baba yake, lakini ana huzuni maana hamkumbuki sura yake, maana kumkumbuka mtu sura yake ni sawa na kumuona. Basi baada ya kumwambia mtaalamu yote hayo, wanagonga cheers, wanapata soju. Alafu anamuuliza mtaalamu, najua usiku unakaa getini, vipi kuhusu mchana? Mchana huwa nasambaza maji. Ulikuwa unafanya nini ulipokuwa mdogo? Ulikuwa unaishi maisha ya mtaani, unatenda matendo mabaya? Maisha yangu wewe hayakuhusu. Swali la binti limemgusa mtaalamu sehemu mbaya. Mbona naona kama unanipuuzia? Kwa nini usiwe mkweli tu? Unajua sasa hivi najisikiaje? Sijui wala sitaki kujua. Sasa binti akaona kama vile amejieleza sana kuhusu familia yake, alafu mtaalamu anamkazia, hataki kufunguka. Kwa hiyo anaamua kuondoka. Lakini bado mtaalamu anamsindikiza binti mpaka nyumbani. Na anapofika binti anasema, nisamehe, siku yako imekuwa mbaya kwa sababu yangu, na pia nisamehe kwa usumbufu. Kweli eh? Sasa mtaalamu anaamua kufunguka kwamba mimi nilikuwa ni mcheza boxing, na nilipokuwa mdogo nilikuwa ni mtu mbaya kweli kweli, lakini sasa hivi najaribu kubadilika. Huo ndio ukweli wangu. Nilishindwa kukwambia kwa sababu ya aibu na sio kwa sababu nilikuwa nakupuuzia. Haya bana, mtaalam ameamua kusema yote. Inaonekana kuna mambo alishayafanya alikuwa hataki kuyakumbuka. Kwa hiyo binti alivyomkumbusha ndio maana akamind. Usiku mwema. Binti anamuaga, anaelekea ndani japo haifahamiki kama amemsamehe au la. Basi kesho yake akiwa ofisini anapigiwa simu na captain. Anapokea na captain anamuita ofisini. Kwa hiyo haraka haraka anaelekea ofisini maana ni bosi wake huyu. Lakini huyu captain hana nia nzuri sana na binti, yani ni mtu fulani anataka kutumia ulemavu wa binti kama advantage ya kufanya upuuzi wake. Anampa binti zawadi ya birthday, lakini birthday ilikuwa ni wiki iliyopita. Basi binti anamwambia haukuwa na haja ya kufanya hivi, lakini huyu mshenzi anaanza kumshikashika. Anainuka anasema anahitaji kwenda kufanya kazi. Ameshagundua na kuelekea huyu captain sio kuzuri, kwa hiyo ni vyema kumwepuka. Sasa wakati wa jioni mtaalamu anamsikia binti anakuja, lakini binti leo anapitiliza, haingii kwenye kibanda hiki. Ina maana wanafanya kazi sehemu moja. Binti anafanya kazi ndani, lakini mtaalamu yupo getini. Na leo binti anachukua taksi kuelekea nyumbani. Hii inaweza ikawa ina maana hajamsamehe. Haya basi, baada ya mtaalamu kutoka kazini, anaitwa na bosi wake wa zamani ili waweze kuzungumza. Na swali moja tu, kwani ulikimbilia wapi? Lakini mtaalamu hana majibu. Mzee anasema basi sawa, kama una majibu mimi naondoka. Bosi, mimi nilikuwa gerezani. Nini? Kifungo cha miaka 4 na miezi 3. Sasa anaanza kumsimulia mzee ilivyokuwa kwamba baada ya kuamua kuacha boxing alianza kupiga watu kudai madeni. Yaani hawa ndio wale watu ambao kama kuna mtu anamdai pesa afu anakusumbua kukulipa, unamwajiri yeye. Anaenda kudai hayo madeni. Yaani hawa wakikuta pesa huna ni kichapo. Wanakutandika kweli kweli. Na hiyo sio mara moja. Yaani kila ukimuona ujue ni pesa au kipigo. Upande wa pili, leo binti anaporudi nyumbani anafungua mlango, lakini ghafla anashtuka, kuna mtu hapa. Anauliza, we nani? Ha, kumbe ndio unaishi hapa, Captain Ma. Sasa huyu mpuuzi ndo wale watu ambao ni ving'ang'anizi. Binti ameshamkataa mara kadhaa, lakini Anang'ang'ania, anaingia ndani kwa nguvu, maana anajua binti si kipofu. Basi wanapoingia ndani, binti anamwandalia juisi, anamwambia samahani, hamna kahawa, maana mimi siruhusiwi kutumia moto. Pole bana. Kumbe ndio iko hivyo. Lakini hauogopi kuishi peke yako? Binti hana majibu, anamsikilizia tu. Na ulipata lini hiyo ajali ya macho? Sasa binti akaona inatosha, anamwambia tafadhali, naomba uondoke. Hivi mke wako anajua unachokifanya huku? Sasa huyu mshenzi anacheka tu. Kwanza anaichukua ile zawadi aliyompatia kule ofisini. Anasema naona hata hujaifungua zawadi yangu. Anasema wewe usijali kuhusu mke wangu, tayari ameshanipa taraka baada ya kumtandika. Sasa anajifanya kama vile anamvalisha binti mkufu, kwa hiyo anamsogelea afu anamsifia sifia nini, kumbe ndo anataka aanze kufanya ujinga wake. Lakini binti anamsukuma na kwa bahati mbaya anamkata usoni. Kwa hiyo huyu mshenzi anaanza kumpiga sasa. Binti anaogopa maana kumbuka haoni. Alafu huyu mpuuzi anaanza kusema mimi nakupenda kweli, sio kwa sababu ya kulala na wewe. Kama ningetaka hivyo ningenunua wanawake wengi sana huko nje. Lakini binti anajivutavuta na kuna alarm fulani anaiwasha, anapigwa kofi. Yaani huyu mjinga anapiga wanawake, ashazoea kuoneaonea wanawake sana yani. Anasema acha ubishi, usinilazimishe nikubake au nataka nikubake. Lakini ghafla kuna mtu anaingia. Hapo hakuna maswali bwana mdogo. Alafu kumbuka ni mcheza boxing huyo eh. Kwa ngumi zao zinauma kweli kweli. Binti analia tu, jamani nini kinaendelea jamani? Mtaalamu ana hasira na huyu mtu kama mimi tu yani. Sasa anaanza kujitetea, bro mimi nafanya naye kazi huyu binti. Bro nafanya kitu. Binti yani kulia tu maana haoni kitu, ila anasikia mtu anachezea kichapo. Sasa anamkaba, huyu anamuua huyu. Lakini kwa bahati binti anamuomba aache. Na hii ndio inakuwa pona pona yake huyu, lakini mtaalamu anamvunja kidole, hawezi kumwacha hivi hivi. Anamwambia niangalie usoni, siku ukiona hii sura tena sehemu yoyote kimbia, la sivyo unakufa. Alafu mtaalamu ndo anamwachia aende. Captain mpaka pombe zimekata yani. Alikuwa amelewa lakini saizi hajalewa. Basi mtaalamu anasogea kwa binti, anamuuliza Jangwa, uko sawa? Lakini binti anamuuliza kwa nini umefanya hivyo? Itakuwaje kama akinifukuza kazi? Kwa hiyo bado unaitaka hiyo kazi? Kwa nini uendelee kuvumilia kudhalilishwa? Nahitaji kusurvive. Nahitaji kuishi. Mimi nitakutunza, nitakulea, utanitafutia kazi nyingine au utakuja kuniokoa kila kikitokea kitu kama hiki. Na kwa hili nitakusaidia. Kweli una nifanya niwe mtu mwenye huzuni zaidi. Naomba uondoke. Haya, binti anamfukuza mtaalamu baada ya kumsaidia. Lakini hii sio kwa sababu anamchukia, ni vile tu anajisikia vibaya mtaalamu kumuona katika hali kama hii, kama mtu ambaye hawezi kujisaidia mwenyewe endapo ikitokea shida. Sasa kesho yake asubuhi binti anapoenda kazini, mtaalamu anamfuata nyuma, kama bodyguard. Leo lazima ahakikishe binti anafika kazini salama. Ina maana mtaalamu anaelewa kwamba jana usiku binti alikuwa na hasira tu, hakumaanisha kumfukuza. Hao ndo wanawake bana, kuelewa inahitaji akili kubwa sana yani. Anaweza kuambia ondoka, lakini kumbe ndo anamaanisha baki. Sasa wewe kama kichwa kigumu kaondoka, imekumala hiyo, imekula kwako. Basi jioni mtaalam anapofika kazini, anashangaa, anamkuta binti tayari ameshafika. Kwa hiyo anasogea, alafu anamuuliza, umefika saa ngapi? Binti anageuka anasema, ni muda kidogo, nimeacha kazi. Mtaalamu anashangaa, lakini bado anajisikia vibaya. Unaweza ukanitoa auti weekend hii kama hautojali. Sasa mbona unijibu? Si ulisema utanilea wewe? Ndio mwanzo wa kunilea huu. Sawa? Sawa. Hamna shida. Basi jambo la kwanza mtaalamu kufanya, anamnunulia mbwa kwa ajili ya ulinzi. Na anamwambia huyu atakupa kampani nyumbani na pia akiwa mkubwa atakulinda. Binti anafurahi kweli kweli, anamuuliza kwa hiyo jina lake tumuite nani? Tumuite Tinga. Tinga? Kama vile kuishi kwa urahisi. Basi binti anafurahi. Tinga kwa Kiswahili ni rahisi, sio rahisi ya kiongozi, ile rahisi ya kitu ambacho ni simple, yani kwa Kiingereza easy. Kwa hiyo anamuita rahisi kwa sababu atamsaidia binti kuishi kwa urahisi. Na leo anampeleka sehemu fulani hivi, sehemu nzuri sana. Anasema mimi nimekulia ndani ya kituo cha watoto yatima ambacho kinapatikana ng'ambo ya mto huu.
Kwa hiyo tulikuwa tunakuja kuvua samaki na kuogelea hapa, lakini kituo chenyewe kilizama chini ya maji baada ya mto kutanuka. Kwa hiyo hii ndio sehemu pekee ambayo kwake ni kama nyumbani. Basi binti baada ya kusikia haya anamwomba mtaalamu amuokotee jiwe. Lakini mtaalamu anapookota jiwe, binti naye anaokota jiwe. Na mtaalamu anapomkabidhi binti jiwe, na binti naye anamkabidhi mtaalamu jiwe. Alafu anamwambia hilo jiwe langu ndio mimi na hili jiwe lako ndio wewe. Kwa hiyo kila uendako ukiwa na hilo jiwe uko na mimi, na kila niendako nikiwa na hili jiwe niko na wewe. Haya, kwa hiyo kwa namna fulani hivi hizi ni kama pete hivi, japokuwa pete zina maana tofauti na hii, lakini maana yake haiko mbali sana na hii. Basi mtaalam anarudi kwa bosi wake kumuomba arudi kwenye boxing. Unajua binti hana kazi na ameahidi kumlea, kwa hiyo lazima atafute pesa bana. Kuchakalika mwanaume. Na kwa bahati nzuri bosi wake anamkubalia, kwa hiyo anaanza mazoezi. Na kama unavyojua kwenda nyumbani kwa binti na kurudi zile ngazi ni mazoezi tosha yani. Huku binti anaenjoy tu, yuko nyumbani na kambwa kake, wapo wanasoma kitabu. Lakini huku mtaalamu anachakalika kusambaza maji, mara boxing, kazi zote zote anapiga tu yani. Haya basi, na leo anaamua kumhamishia binti nyumbani kwake. Hii ni kupunguza gharama za kodi bana. Kodi mbili mbili inakuwa sio poa. Kwa hiyo mtaalamu anampeleka mpaka chumbani ambako amekuandaa vizuri. Amechagua chumba ambacho mwanga wa jua unamulika vizuri. Na hiki ni kitu ambacho kinamfanya binti anaenjoy sana. Anamgeukia mtaalamu na mtaalamu anamgeukia, nini? Nataka nikuone. Sasa na hii hapa ndio njia ambayo vipofu huwa wanatumia kumwangalia mtu. Anakushika usoni, yani anakalili namna ambavyo uso wako umekaa, hivyo ndo anakuona. Ina maana anatengeneza picha kwenye akili yake ya namna unavyoonekana. Na baada ya kumshika anamwambia, hii ndio njia ya mimi kuiona sura yako. Vipi, unaniangalia machoni? Wewe ni kiongo. Sasa haya mambo ya kusogeleana sogeleana ndio shughuli waga zinaanza kufanyika. Basi siku ya kesho yake kama kawaida, mapambano yanaendelea. Pesa inatafutwa bana. Anakutana na wapinzani mbalimbali, we huu wenye akili mbovu kama huyu mbwembwe kibao. Yaani anaingia uwanjani ana mbwembwe mpaka watu wanashangaa. Halafu anakuja anagongwa ngumi moja tu yani ilo shiba. Huku nyumbani binti akiwa anakunja nguo, leo anavaa sweta la mzee. Anaanza kupiga piga na yeye, 1 2 3. Na huku mzee mwenyewe anaendelea kukichafua ulingoni, anawaangusha watu tu. Huku binti anafika kwenye viatu, kaona hii hapana. Haya bana, ni maisha ya furaha tu yanaendelea, maisha ya ndoa bila harusi, Ndio hivyo bana, watu wanaendelea kuishi tu. Hawana noma, hawana mambo mengi. Kikubwa kwao ni furaha, wanapendana na shughuli zinafanyika, au sio bana? Basi leo katika mpambano anakutana na mtu mmoja mgumu kweli kweli yani. Wanachafuana vibaya mno. Yani wanapigana, wanachoka wote wawili, wako hoi. Ni kama vile wote wako sawa uwezo yani, wanalingana uwezo. Na mwisho mtaalamu anafanikiwa kumbana huyu jamaa na hii ndio inampa ushindi. Lakini yuko hoi kweli kweli yani. Anapokea ushindi akiwa na manundu yani kavimba usoni vibaya mno. Waswahili wanasema kashinda kwa mbinde, japo sijajua ile mbinde maana yake nini. Basi baada ya ushindi wanaingia chumba cha kubadilisha nguo na mtaalamu anamuomba mwenzake ampasulie uvimbe. Jicho limevimba alafu kuna sehemu anatakiwa kuelekea na mpenzi wake. Kwa hiyo anasema hawezi kunielewa, hebu amsaidie kumpasulia ili uvimbe upungue. Basi baada ya kufika nyumbani, wife anamkagua usoni kama kawaida, kama hajapasuliwa pasuliwa uso. Anaona hali ni shwari, sio kivile. Haya, kesho yake safari inaanza, wanaelekea sehemu fulani hivi. Wanapofika ni sehemu ya makaburi, kwenye kaburi la wazazi wa bibie. Binti anasema kutana na mama na baba. Habari yenu baba mkwe na mama mkwe. Sasa binti anaanza kumsimulia mtaalamu ilivyokuwa siku ambayo wazazi wake walifariki. Ilikuwa ni mida ya jioni, giza limeanza kuingia. Binti alikuwa dereva, anaendesha gari ambayo ndani yake alikuwa yeye, baba yake na mama yake. Walikuwa wanaenda kununua zawadi kwa ajili ya graduation yake. Lakini wakiwa njiani, binti alimuona mtu anaanguka akiwa anawaka moto. Na huyu mtu alipofika chini ndo ajali ikaanzia hapo. Huyu akamgonga huyu na huyu akamgonga binti. Sasa hii story inamshtua sana mtaalamu. Anakumbuka ile siku alipokuwa anamdai yule mzee pesa, kuna watu waligonga mlango. Na alipoenda mlangoni kuuliza ni akina nani, akaambiwa ni polisi. Walikuwa ni polisi wamefika. Kwa hiyo mtaalamu akajua hapa kimesha umana. Lakini alipogeuka hivi, anakuta mzee anajimwagia mafuta. Akamuuliza, unafanya nini wewe? Na mzee akasema usiishi maisha kama yangu utajutia. Alafu akajipiga moto.
Na mtaalamu aliposogea mzee akajitupa, lakini akamdaka. Lakini hakuweza kumshikilia kwa muda mrefu maana moto unamuunguza. Ina maana siku ya ajali ya binti, mtaalamu naye alikuwepo eneo la tukio, na nahisi hii ndio kesi iliyomfanya afungwe miaka 4 na miezi 3. Basi baada ya kutoka pale, mzee kaenda kupiga punching bag hiyo kwa hasira, maana ile ajali iliyomfanya binti kuwa kipofu na kuwaua wazazi wake ni kama vile yeye ndo aliyesababisha. Kwa hiyo inamuuma kweli kweli, anajikuta analia tu mwenyewe. Na baadaye anaporudi nyumbani anakuta vitu viko chini. Hii ni ishara kwamba kuna shida. Kwa hiyo mtaalam anawahi hospitali na huku anamkuta binti ameumia mkononi. Na ile kusogea kidogo tu binti anashtuka, umefika? Hey, mtaalamu anachoka. Haya, anaenda kwa daktari kuchukua majibu na daktari anamwambia kwamba binti hali yake imekuwa mbaya sana na kama ikiendelea hivi ndani ya mwezi mmoja ataacha kuona kabisa. Ina maana hata ule mwanga ambao huwa anauona hataona, itakuwa giza tupu yani. Na huku binti anaona dalili zimeanza, kuna muda mwanga unakata kabisa. Lakini kuna njia ya kumtibu ipo, anapona kabisa. Ila gharama yake sasa ni kubwa mno, dola 30,000 ambayo ni sawa na milioni 76 na laki 6 za Kitanzania. Sasa anapataje hizo pesa? Anachoamua kufanya, anaenda kuomba msaada kwa ule bwana mdogo, na anapofika bwana mdogo anamuuliza, kwa hiyo vipi mzee, nini kimekuleta hapa? Mimi nahitaji pesa. Shingapi? Dola 30,000. Unahitaji lini? Mapema. Ila haya maisha bana, maisha yana maajabu sana ise. Nilikuwaga namuomba pesa huyu bwana. Mtaalamu akaona hizi dharau sasa, anaamua kuondoka. Lakini anapoinuka jamaa anasema ipo njia moja, lakini ni hatari. Je, mtaalamu atakubali? Haya bana, kesho yake anampeleka bibie sehemu ya kuteleza, mwendo wa kula bata tu. Hii michezo sisi watoto wa Mwanandambo tulichezaga utotoni, kwenye visuguu, teleza kwenye visuguu kweli kweli. Lakini ndo hivyo, wapendanao wawili wana enjoy. Wanapofika mwisho, binti analia, vipi uko sawa? Jangwa, binti kamaindi, siku zote ulikuwa wapi kunileta kwenye raha huku? Yani binti kaenjoy kweli kweli, anataka arudie tena. Lakini mtaalamu anasema ufanyiwe operation. Dokta amesema tunaweza kununua konea Marekani. Na wewe ulikuwa unajua. Kwa nini hukuniambia? Gharama yake hatuiwezi, ni kubwa sana. Wewe usijali, mimi na akiba. Mimi napenda hivi vitu tulivyo. Yaani nikiwa na wewe tu nakuwa ni mtu mwenye furaha kuliko chochote kile. Kama tukichelewa hauwezi kupona. Unajua, kila ninapoikumbuka ile siku kilichomtokea mama na baba, huwa najisikia maumivu na hatia. Najiona sistahili kabisa kuishi. Naona ni bora tu niendelee kuwa kipofu. Mtaalamu anamshika anamuuliza, hautaki kuniona? Na vipi tukipata watoto? Hautaki kuwaona? Maswali mazito hayo. Binti inabidi akubali tu. Na kesho yake mtaalamu anaingia kazini. Mabosi ndo hao hapa wanamuuliza, umeoa? Hapana. Una girlfriend? Ndio. Hii kazi ni hatari. Hey, utakuwa sawa? Siwezi kufeli. Basi wanampa dola 30,000, hiyo ni advance. Wanampa na simu ambayo atatumia kwa ajili ya mawasiliano kwa wakati huu. Hii polisi hawawezi kuitraki. Alafu mwisho wanampa maelekezo kwamba huu ni mpambano haramu unafanyika Thailand, lakini polisi wakikukamata hamna kukusaidia, yani hiyo imekula kwako. Inatakiwa uwe makini usikamatwe, ukapambane, umalize mpambano, urudi nyumbani salama. Na mwisho mtaalamu anasema nimeelewa. Haya, mtaalamu anaanza maandalizi ya safari. Anafanya yote haya kwa ajili ya binti, kwa ajili ya mpenzi wake. Na hii ni hatari sana kwa sababu watu wengi huwa wanakufa sana kwenye mapambano haramu. Mtaalamu anachoma kila kitu, utambulisho wake na kila kitu, ili kama akikamatwa kesi yake isije ikahusishwa na binti. Na mwisho anakuja kumuaga mpenzi wake, japo amwambii kama anaondoka. Binti anasema ulikuwa sahihi. Kuhusu nini? Anasema kiukweli natamani nione jua linavyozama nikiwa na wewe, nimwone mbwa wetu rahisi, na pia twende pamoja kule ziwani ulikonipeleka. Kingine anasema nataka nilale kitandani niione sura yako tu kwa masaa 24 yote. Lakini itakuwaje kama wewe sio handsome kama ninavyofikiria? Mtaalamu ana enjoy tu, anasema ndio ujiandae sasa. Mimi nina msula mbaya huo, he. Unaweza ukashindwa mpaka kunitambua. Kamwe siwezi kushindwa kukutambua. Haya, binti anafurahi tu, lakini hajui kama hii operation mtaalamu ameweka maisha yake hatarini ili kuweza kuilipia. Na mwisho wanaagana, binti anaingia kufanyiwa operation.
Mtaalamu anasema tutaonana. Na binti anajibu hivyo, tutaonana, maana atatoka akiwa anaona. Lakini mtaalamu mpaka machozi anamlenga, maana kuna uwezekano asimuone binti tena, anaweza kupoteza maisha huko anakoenda. Basi muda huo huo anaelekea airport kwa ajili ya safari kuelekea Thailand, na mkononi yuko na jiwe alilopewa na binti. Ndani ya Thailand anakutana na sura ngumu ngumu tu, wanamuelekeza wana twende huku. Mwisho wa siku anaingia underground, ndiko mashindano haramu yanakofanyika. Na baada ya kufika tu hakuna kupoa, anaanza kujiandaa na mpambano. Yaani hao jamaa hapotezi time. Unafika tu unajiandaa na mpambano. Yule bwana mdogo anasogea, anamwambia uwe makini bro, huyu jamaa unaenda kupigana naye ameshaua watu wengi sana yani. Kwa hiyo usijaribu hata kushinda, jaribu tu kusurvive. Na anapoelekea ulingoni, anaambiwa huu mpambano hauna sheria yoyote zaidi ya moja tu. Mmoja wenu anatakiwa afe au azimie, ndio mpambano unaisha. Haya, huku uwanjani kuna wazee wa kubeti tu, wanahesabu pesa. Wao wanachagua tu, anashinda yule, anashinda yule. Hawapiganagi hawa. Uwanja ndo huu hapa, hamna kutoroka yani, mpaka mmoja afe au azimie. Ukitaka kukimbia utakimbilia wapi hapo? Matajiri wako tayari kushuhudia mpambano na mpinzani ndo anaingia. Ni jamaa fulani hivi anaonekana anapenda sana kupigana huyu. Alafu anafungiwa na kufuli, napigwa Solex mlangoni, hamna kutoka. Hii haina refari wala firimbi. Sijui anzeni kupigana, hamna. Mkishaingia humo ndani mkifungiwa, mnajua cha kufanya. Mmoja wenu anatakiwa atoke akiwa mzima, mwingine atoke akiwa na hali mbaya. Kwa hiyo shughuli inaanza. Mtaalamu anajitahidi kupeleka mbili tatu, lakini likimgusa moja tu anaenda chini. Ili jamaa lina ngumi nzito, lilikuwaga likorofi zamani hili. Sasa huu mpambano ni haramu, lakini una mashabiki. Sijui ndio wanaobeti hawa, wanashangilia tu, wana vibe la kutosha. Huku ndani mtaalamu hali ni mbaya, anazidiwa. Jamaa lina nguvu sana yani. Lenyewe ngumi zake ni nzito kuliko za mtaalam, limezoea kupiga sana watu. Mtaalamu anakwenda chini, watu wanavaibika tu, apigwe, ashindwe. Jamaa linamuinua, mtaalamu kalainika, huu ni ushindi huu. Huku bosi anacheka tu. Sasa kabla ya kummaliza anakula nzito. Ogopa sana mtu ambaye ameamua kujitoa muhanga. Yani kaona lote sawa tu bana, kama ni kufa ni fage tu. Mtu kama huyo anaweza kufanya lolote lile. Hey, jamaa anasogea kaminywa kwenye macho. Si hamna sheria, toboa macho. Mtaalamu katobolewa macho afu na ngumi zinaongezwa kwa juu. Sindilia umo umo. Mwisho mtu mgumu anakwenda chini, anakubali show. Hey, kadaka wenge. Sasa mtaalamu akaona, huu muda ambao huoni vizuri ndio mzuri huu. Mtu mgumu anasogea pambane, anakula nzito. Wewe huoni vizuri afu unataka kupigana. Mtaalamu akaitumia nafasi yake vizuri. Alafu mwisho mtaalamu anamaliza na teke. Mtu mgumu chali. Mpaka bosi akashtuka, hii huwezi kupiga mtu namna hii. Mtaalamu yuko hoi lakini ameshinda. Bosi kaliwa pesa. Anamwambia bwana mdogo, ulisema atapigwa, mbona kashinda? Nataka pesa yangu urudishe. Ole wako. Ina maana huyu bwana mdogo alitegemea mtaalamu atapigwa bana, afu kashinda. Lakini yote kwa yote, mtaalamu kafanya haya yote kwa ajili ya binti, na pia kwa sababu anajisikia hatia kwamba yeye ndio sababu binti ni kipofu. Wakati upande wa pili, binti ndio anafungua macho yake. Haamini. Tuseme haamini macho yake. Haamini macho yake kama anaona tena. Yaani hakutegemea mpaka analia. Na huku mtaalam badala ya kupewa pesa anapewa almasi kwa ajili ya kurudisha kwa bosi wake. Na kama akiweza kurudisha hizi almasi anaongezewa dola 20,000 sawa na milioni 50 za Kitanzania. Basi baadaye kidogo mtaalamu anapiga simu Korea kuuliza operation iliendaje, na wanamwambia kwamba ilienda vizuri. Anashukuru sana. Anasema asante sana, nashukuru mno. Na mtaalamu akiwa na furaha kwa ajili ya hizi habari njema, anampigia simu bosi aliyemtuma huku, anamtaarifu kwamba almasi anayo, kwa hiyo anahitaji usafiri kwa ajili ya kurudi nyumbani. Na bosi anamwambia hamna shida, kuna mtu nitamtuma aje kukuchukua. Lakini baada ya kukata simu tu, ghafla anagongwa na gari. Aisee, haya ndo madhara ya michezo haramu bana. Unaweza ukashinda kihalali lakini bado wanaotaka ushindi wako. Wanamchoma mtaalam kisu cha mgongo, shida yao ni zile almasi. Na wanapozipata wanamchoma tena kisu cha pili mtaalam. Anapotaka kumuongeza, kwa bahati kuna gari inasogea hapa. Kwa hiyo hawa jamaa wanaamua kuondoka, maana wameshapata walichoagizwa. Na ndani ya gari tunamwona yule bwana mdogo. Hey, binadamu bana, binadamu wabaya sana yani. Basi mtaalamu anaachwa pale chini akiwa na hali mbaya sana. Yani anapumua kwa shida, anavuta hewa kwa shida mno. Wakati huo binti huku anamalizia vipimo, wanamalizia kuhakikisha kama yuko sawa. Lakini binti anamuuliza dokta, bado hajapiga simu, lakini anaambiwa bado. Anahangaika sana binti wa watu, anaenda mpaka polisi kufungua ripoti kwamba mtaalamu kapotea.
Lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu uhusiano wake na mtaalamu. Wanamuuliza wewe ni ndugu yake? Hapana. Mke wake? Hapana. Basi huwezi kufungua hii ripoti, maana ripoti ya mtu kupotea lazima ifunguliwe na familia. Na anaporudi nyumbani anaambiwa ahame. Mwenye nyumba anadai kwamba hii nyumba imeuzwa na aliyenunua anataka kubomoa ajenge upya. Kwa hiyo binti anaanza kuhama, lakini akiwa anatoa mizigo nje, kuna mzigo wake unaingia hapa kutoka posta, na huyu mtu wa posta anasema ni mzigo wa Mr. Jang, jambo ambalo binti anashangaa, lakini anachoamua kufanya ni kumtafuta aliyetuma huu mzigo, na hii inamleta mpaka hospitali ya masista. Anakutana na mzee mmoja hivi. Habari yako? Jina langu naitwa Jangwa. Mzee anasema karibu ukae. Huyu ndo yule mzee aliyejipiga moto siku ile. Mzee anasema nimefurahi, sasa hivi unaweza kuona. Mr. Jang aliniambia kuhusu wewe. Alisema we ni mrembo sana. Tarehe 5 mwezi wa 4, siku nilopata ajali, ndio siku ambayo wewe uliumia macho yako. Sasa binti baada ya kusikia hivi anajaribu kukumbuka vizuri, ndio anagundua ile siku huyu mzee alikuwepo na mtaalamu alikuwepo. Haya, hii inamfanya binti amkumbuke sana mtaalamu na amuelewe zaidi ni mtu wa namna gani. Anaporudi nyumbani, kuna sanamu amelitengeneza lenye muonekano wa sura kama anavyomkumbuka mtaalamu. Kwa hiyo hili sanamu kwa kiasi fulani linamfanya ajisikie yupo karibu na mtaalamu. Tunakuja miaka miwili baadaye. Basi siku hizi binti amekuwa mtengenezaji wa vyombo vya udongo na anafanya kazi na kijana mmoja hivi ambaye huyu bwana mdogo naye anajaribu kurusharusha nyavu, lakini binti anamwambia kwamba mimi bana na mtu wangu, I'm taken. Na mtaalamu anasema da, wanawake wazuri wote wamechukuliwa. Yani hata tuna bahati. Haya, siku hizi binti pamoja na kutengeneza vyombo vya udongo, lakini pia huwa anaenda hospitali kuwafanyia massage watu ambao wameparalyze miguu, mikono au mwili mzima. Huwa anajitolea kuwafanyia massage. Na leo baada ya kumfanyia massage bwana mdogo, anahamia wodi nyingine kumfanyia massage mzee. Yaani huwa anakuja mara kwa mara mpaka wameshamfahamu. Mzee kumuona binti kwanza anageuka. Yaani mgongo leo unanisumbua, bora umekuja. Basi binti anaendelea na kazi yake kama kawaida, kumfanyia massage. Lakini pembeni hapa anageuka mtaalam bana. Kumbe Jang ni mzima, lakini bado ana hali mbaya, mwili wake umepooza. Anamuona binti na baada ya kumwangalia vizuri ndo anagundua ni mwenyewe bana. Da, kwanza anageuka japo kwa shida, na hisi hataki binti amuone au amtambue. Lakini binti anasogea, lazima kila mmoja apate massage bana, au sio? Anasema habari yako, wewe ni mgeni. Mzee anasema ndiyo, huyo ni mgeni, ameletwa jana. Unaweza kuongea? Mzee anasema sidhani, toka amefika hajaongea hata neno moja. Naomba nikufanyie massage. Basi binti anaanza kumfanyia massage bila kujua kwamba ndio mpenzi wake, ndio laazizi wake, ndio baba chanja, ndio mtu wake wa karibu. Na wakati wote huu mtaalam ametulia tu, sijajua anawaza nini kwenye akili yake. Lakini binti baada ya kumfanyia massage upande huu, anamgeuza, wanakutana macho kwa macho. Binti anatabasamu, anasema ngoja nikugeuze sawa eh? Anamgeuza upande mwingine, anaendelea kumfanyia massage. Lakini mtaalam amekunja ngumi. Inamuuma, dase, huyu ndo mke wake bana. Na inaonekana mtaalam hawezi hata kuongea. Lakini binti ghafla anashtuka. Anaangalia jina la mgonjwa, anakuta ni Kim Haksun. Da, hili ndo jina feki ambalo alipewa wakati anaenda Thailand kupambana. Basi binti akajua huyu sio mwenyewe, huku mtaalamu analia tu, maana hana uwezo wa kumwambia binti kwamba ni yeye. Na baada ya binti kumaliza kumfanyia massage, anamfunika, anamwambia utapona tu hivi karibuni. Na uhakika, anapoondoka mtaalam anamsindikiza kwa macho, anaishia kumuona tu. Na baada ya binti kutoka odini, ndio mtaalam anaachia ule mkono, ndani yake una lile jiwe bana. Inawezekana alikuwa hataki binti amfahamu maana kama angekuwa anataka amfahamu si angemuonyesha ile jiwe. Haya bana, mimi sifahamu, lakini mtaalam anaonekana ana maumivu makali. Siku nenda siku rudi, mtaalamu anazidi kupona. Haya, siku ya leo binti kuna sehemu anaelekea, kwa hiyo anaaga tu kwamba anakuja sio muda mrefu. Na mtaalamu anasema hamna shida, anamuelewa sana binti, yani anampenda kinoma. Lakini binti anavyotoka hivi, mtaalamu anaingia. Alikuwa anamvizia tu atoke ili aingie dukani. Na baada ya kuingia dukani anakuta kuna maua yanauzwa. Anapoligusa ua moja, Huyu kijana anamwambia ni ua zuri sana, linapendeza zaidi jioni na usiku. Vipi, umelipenda? Na mtaalamu anasema ndiyo. Sasa wakati anamfungia ili ua, mtaalamu anamuona Kobe hapa. Kobe wa Crown Prince huyu. Na kisha tunamuona anatoka. Mtaalamu anatembelea magongo, hajapona vizuri bado. Lakini akiwa njiani hivi, ghafla Tinga anakuja anamrukia. Unajua mbwa waga wasahau, Yaani mbwa ana kumbukumbu vibaya mno. Binti anakuja anaomba samani, jamani pole, huyu sio kawaida yake, sijui leo ana shida gani. Vipi, upo sawa? Unaweza kusimama? Anamuinua, anaendelea kuomba samani. Huyu Tinga leo sijui ana shida gani. Anapojaribu kuondoka, binti anamuuliza, samani, hivi tulionana hospitali? Mtaalamu ajibu kitu. Anapojaribu kuondoka, binti anamwambia, kwani unaenda wapi? Nikupeleke na gari. Mtaalamu akampa ishara tu kwamba hapana. Sawa eh? Lakini Tinga anatinga tu. Oya, Dingi anaondoka, unamwacha Dingi aondoke. Ah, Mwaisa unafeli Mwaisa. Mzee amerudi afu unamwacha aondoke. Lakini binti haelewi, anamzuia tu kwamba Tinga tulia. Mtaalamu ndo huyo hapo anaondoka taratibu. Na usoni anaonekana ni mtu mwenye maumivu makali. Anajaribu kujizuia lakini mwisho analia bana. Hakunaga mwanaume kwenye maumivu. Sasa binti anafika, anasema nimesahau wallet yangu. Lakini anapoangalia hivi, anamuuliza kijana, yule kobe ameenda wapi? Sijajua, alikuwa hapo hapo. Binti anaangalia sasa ameenda wapi, amefutika au? Lakini Tinga anaendelea kubweka, usinishikeshike bana, wewe sio mzee, mzee kasharudi. Sasa binti anaona Tinga anabweka sana, hii sio kawaida. Na hapo ndo anajiongeza sasa kwamba inawezekana mzee amerudi. Binti anabaki ameganda tu. Kijana anapomuona anamuuliza kuna shida gani? Kuna mtu mwenye magongo amekuja humu ndani. Ndiyo, amenunua na ua moja pale mwishoni. Binti akajua bas, huyu ni mwenyewe huyu. Anatoka mbio mbio kumuwahi kama anaweza kumkuta njiani. Anakimbia huku analia. Ananikumbusha picha moja hivi inaitwa Goblin. Binti alimmisi mchizi mpaka akalia yani. Hey. Lakini Jang ameshafika mbali, anaelekea kupanda usafiri kuelekea sehemu nyingine. Binti kakimbia mpaka amechoka, anakaa chini, analia barabarani bana, mbele za watu hiyo. Yaani kilio fulani hivi cha Kinyakyusa kabisa, kile cha msibani kile. Upande wa pili mtaalamu yuko ndani ya usafiri, sijui anaelekea wapi, tutafahamu labda mbeleni hapo. Lakini yule kobe ni kweli alimchukua. Binti anachukua gari, anaamua kwenda hospitali, lakini kabla ya kufika anapiga simu kuuliza kabisa kwamba yule fulani bini fulani nilimfanyia massage siku ile bado yuko hapo, na wanamjibu kwamba jina lake sio hilo, lakini aliondoka wiki mbili zimeshapita. Binti anachoka, kwanza anasimamisha gari, maana hamna haja tena kwenda hospitali. Sasa anawaza anampata wapi mtaalamu, anafanyeje? Na akiwa anawaza kuna wazo linamjia. Upande wa pili tunamwona mtaalamu akiwa ziwani, anamtoa yule kobe, anaamua kumfungulia, kumwachia huru, anamwachia ziwani. Sasa anapogeuka pembeni, anaona kuna meza na viti viwili. Anaamua kusogea, na baada ya kusogea hivi anaona kwenye meza kuna maandishi ya vipofu, yale ya kusoma kwa kushika. Ina maana hivi viliwekwa na binti, akiwa na matumaini kwamba siku moja mtaalamu atarudi. Anazidi kuumia moyoni zaidi, lakini ghafla anasikia ajushi. Hii inamaanisha Mister, binti amefika bana. Umeshasahau nilivyokuambia? Nataka nione sura yako masaa 24. Kwa nini sasa ukaniacha nione sura yangu pekee? Basi mtaalamu anaamua kugeuka kumwangalia binti usoni, na binti ndo anamuona mtaalamu usoni kwa mara ya kwanza. Anachokiona mpaka analia. Mtaalamu uso umeharibika bana, majanga aliyomkuta hayo. Lakini taratibu binti anamsogelea karibu. Mtaalamu anaona aibu hata kumwangalia binti usoni. Binti anasema nisamehe Ajushi, nisamehe sana. Lakini mtaalamu anakataa, anaamini haya ni makosa yake yeye, sio makosa ya binti. Basi binti anamshika mtaalamu usoni, anamwambia niangalie usoni, niangalie machoni. Mtaalamu anamwangalia, binti anaona sasa hivi, yani story ndefu sana yani. Lakini hatimaye mwishoni wamefanikiwa japo kiugumu ugumu yani, unajua kwa mbinde. Haya, binti anamkumbatia mtaalamu kwa furaha. Mtaalamu naye machozi yanatoka, yani hawaamini, unajua mtaalamu kutegemea kama anaweza akatoboa. Lakini kwa bahati wamepata mwisho mzuri. Japokuwa mtaalamu ana makovu, lakini Amempata wake wa moyo. Na mwisho mtaalamu anasema moyoni kwamba Jangwa, nakupenda sana. Na hayo ndio maneno yanayohitimisha picha yetu ya leo, recap yetu ya leo ambayo imekuwa ndefu kweli kweli. Na kama umetazama mpaka hapa, basi wewe ni shabiki wa kweli. Niseme asante sana kwa sapoti. Katika hii hapa sina la ziada, tukutane katika picha ijayo. Boni Petit, mambo ya wapishi. Tunarudi tena Korea season. Hii ndio single movie ya mwisho, inayofuata ni season ya Your Majesty au unaweza kuiita Boni Petit. Basi until next time, ciao.